أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا رحيم يا حليم يا ودود يا تواب يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء وإمام المرسلين الرحمة المهداة من الله للعالمين، ثم أما بعد. معاشر الحاضرين، tukiendelea na kitabu Matni al-Arba'in an-Nawawiyya, kitabu cha hadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitabu kidogo kilokusanya hadith 42 zilokusanywa na Al-Hafidh al-Kabir Al-Imam an-Nawawi, ambazo kwamba amezikusanya na akatuambia ni hadithi zilokusanya mengi katika dini, bali ni hadithi za muhimu na zenye misingi ya dini ndani yake. Na jana tukamaliza hadith ya marahil al-khalq, hadith ya mpangilio, hatua za kuumbwa mwanadamu, kabla alivyokuwa ameumbwa roho yake, kisha akaumbwa kwa udongo, kisha akaumbwa manii ndani ya uzao wa mamake, kisha yakaandikwa maqadir kama tulivyoeleza jana. Na leo tuingia katika alhadithu alkhamis an ummi almu'minina ummi Abdillah Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Sayyidatina Aisha, ambao Sayyidatina Aisha ana alqab, ana majina mengine mingi sana mbali na jina hili Sayyida Aisha. Na watuambia wenyewe kuwa kila kitu kikiwa na taaddud katika al-asma, kila kitu kikiwa na majina mingi huwa chajulisha ala sharafil musamma, chajulisha kuwa yule alotajwa au mwenye yale majina mingi ni mtu mtukufu na kitu kitukufu na kitu kikubwa. Utakuta mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah, na ana majina 99. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yale mazuri, na kila moja katika haya majina ni jina lake, mbali na kuwa sifa au mbali na kuwa laqab, la, ni jina lake. Utaona hii kaida ya kuwa mtu mwenye majina mingi au kitu chenye majina mingi ni kitukufu, kimeanza na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha utakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye ni Muhammad, yeye ni Ahmad katika Qur'ani na katika vitabu vilivyotangulia, yeye ni Mahmud, yeye ni Hamid, yeye mwenyewe ni Hashir, yeye mwenyewe ni As-Sadiq Al-Amin. Na endelea, wamekusanya majina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata kupita 100 mpaka 200, mbali na kuwa sifa zake na kwa alqab zake. Basi hata ukichunguza katika kila kitu, mpaka raisi tu ataitwa raisi, mheshimiwa, mtukufu wa daraja, kiongozi wa taifa, kiongozi wa majeshi, commander in chief. Utaona kuwa yule rais tu kwa sababu ya kutukuzwa amepewa majina mingi. Vile vile alotusimulia hadithi ya leo Sayyidatuna Aisha alikuwa na alqab nyingi. Moja katika hizi alqab ni hii Ummul Mu'minin, mama wa waumini. Na hii imekuja jina hili, yani amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni aula, ni bora kuliko waumini nafsi zao wao wenyewe. Yani mu'min nafsi yake si bora kushinda Mtume. Mtume ni aula kushinda nafsi yake. Na tutaona masahaba walikuwa tayari wakati wowote, na mu'min yoyote huwa yuko tayari wakati wowote kuitoa muhanga mpaka nafsi yake ili kumtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si kitu cha rahisi ukifikiria, kwa mfano vita vya Badr, mwambie jeshi la watu zaidi ya 1000 laja kuwapiga nyinyi, na nyinyi mko watu 300. Yani mumezidiwa kwa mara tatu. Nyinyi watu 313, wao wako zaidi ya 1000. Lakini bado watu watoke na waseme tutapambana hivyo hivyo. Yatabikisha na yahakikisha maneno ya Mwenyezi Mungu kuwa waumini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni aula kwao kushinda hata nafsi zao. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, kisha wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ummahatil mu'minin, ni mamama wa waumini. Hivyo hapa akatuambia an ummil mu'minin. Sayyidina al-Imam An-Nawawi atuambia hadithi hii tumeipokea kutoka kwa mama yetu, mama wa waumini Sayyidatna Aisha. Na hapa yataka tufahamu ni kwa jiha watuambia ya ta'dhim na ijlal, ni mama yeye Sayyidatna Aisha kwa upande wa kumtukuza na kwa upande wa kumfanyia wema, kwa sababu mtu yoyote lazima awe barran liwalidayhi, awatendee wema wazazi wake wawili. Basi ikiwa huyu ni mama yetu, ni mama yetu kwa njia ya kumtaja kwa uzuri, ni kwa njia ya kumtendea zema, si kwa njia ya kumkashifu na kumtolea makosa ambayo kwamba hayana dharura na kumsingizia mambo ambayo kwamba hayajafanywa. Ni mama yetu kwa upande huo, na ni mama yetu pia kwa sharia tuliowekewa sisi kuwa wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawafai kuolewa baada yake, kwa sababu mtu hawezi kumwoa mamake. Kwa hivyo ni ummul mu'minin, ni mama wa waumini, yani waumini msiwaoe hawa, ni mama zenu. Lakini haizidi zaidi ya hapo, kwa sababu tukitabikisha umama, yani fiqhi ya mama kwa ummahatil mu'minin, yatakuja masala, je, wafaa kutudhihirikia wakati hawajajifunika? Twafaa kuwaona wakati hawako katika hijab ya Kiislamu? Twafaa kukaa na wao? Yani wao masahaba hawako tena ummahatil mu'minin zama zetu, lakini utakuta kuwa wao ndio walikuwa ashaddu haya, walikuwa na haya zaidi kushinda wanawake wengine. Sayyidatuna Aisha huyo ilikuwa mpaka mtu akija kumuuliza masala ya kiilmu, sengine tuambiwa akiweka jiwe katika koo yake hapa ili sauti yake iwe nzito, ili asilegeze sauti, kwa sababu yeye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni amri ndani ya Qur'ani wajifinike wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wewe na haya mbele ya masahaba na mu'minina wengine. Kwa hivyo ni ummahatil mu'minin kwa njia hii ya kuwakirimu na kuwataja vizuri na kuwatukuza na kuwataka radhi na kuwaeleza, na kwa njia ya kuwa masahaba hawakuruhusiwa kuwaoa, na lakini si kwa njia ya kuwa yatastahiki kwao kama yanayostahiki kwa mama, kuwa ni mahram yako, aweza kukufungulia na aweza kukufanyia mambo mengine. An ummi almu'minina ummi Abdillahi Aisha radhiyallahu anha. Kisha akatuambia jina la pili la Sayyidatuna Aisha ambao ni Ummi Abdillah. Na hapa laja swali ambalo kwamba tayari tulitangulia kulizungumza hili swali. Sayyidatuna Aisha sote twafahamu kuwa aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati Mtume ashazaa watoto wake wote wa saba, wala yeye hakupata mtoto yoyote na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha yeye Aliolewa akiwa mdogo, miaka 3 ndi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuoa, au miaka 6 afwan, kisha akaingia nyumbani kwake, yani Sayyidatuna Aisha akaingia nyumbani kwa Mtume miaka 3 baada ya hijra katika mwezi wa Shawwal. Hata yeye mwenyewe Sayyidatuna Aisha alikuwa akipendekeza wanawake wa jirani, wanawake wa familia yake, pindi wanapowaozesha watoto wao wawaozeshe na waingize nyumbani katika mwezi wa Shawwal. Na imenukuliwa hii na sada Shafiia, madhhabi yetu, wasema hii ni istihbab, yapendekeza ikiwa mtu atafunga nikah na ataingia nyumbani kwake katika mwezi wa Shawwal, kwa sababu ndiyo kauli ya Sayyidatuna Aisha, kwa yeye Mtume alimuingiza nyumbani katika mwezi wa Shawwal. Na wakatukua ndani yake iktida, yani kujifananisha na hawa wawili Mtume na Sayyidatuna Aisha, na kutaraji ndani yake baraka katika ile ndoa. Sasa yeye ni huyu aliolewa na akaingia ndani akiwa na miaka 9, kumaanisha hakuolewa nyuma. Sasa ikiwa hakuolewa nyuma kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakupata mtoto baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumesema yeye ni katika ummahatil mu'minin ambao kwamba waumini hawaruhusiwi kuwaoa, amempata wapi huyu Abdullah ambao tuambiwa ni Ummi Abdullah, mamake Abdullah? Lakini ni kunia, ni jina ambalo kwamba tulisema lampa uzito yule mwenye kuitwa kwa jina hili. Na walikuwa wakiwapa watu kwa jina la watoto wao wa kwanza. Mimi nikizaa mtoto wa kwanza Salim, nitaitwa Abu Salim. Na mwingine akizaa mtoto wake wa kwanza kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiitwa Abul Qasim, Sayyidina Ali akiitwa Abul Hasan, na mfano huo. Lakini wale ambao kwamba walikuwa hawana watoto, kwa njia ya kuto wadharau watu hawa na kwa njia ya kuwapa heshima pia, walikuwa wakiwatafutia majina. Kama mfano tukaeleza wa Sayyidina al-Imam an-Nawawi akaitwa Abu Zakaria. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampa laqab, yani akampa hii ni kunia Sayyidatuna Aisha kuwa yeye ni mamake Abdullah, Ummi Abdullah. Na Abdullah huyu ni mtoto wa dadake Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Asma binti Abi Bakr. Alimzaa mtoto wake Sayyiduna Abdullah ibn Zubair, ambao ndio mtoto wa kwanza wa dadake Sayyidatuna Aisha. Akawa akimchukua Sayyidatuna Aisha, akimbeba, akimlelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa yuamuita hivi mamake Abdullah, yani Ummi Abdullah. Na hapa wale watakao kutia doa katika tarikh na katika maneno au habari za Sayyidatuna Aisha walipata nafasi wao, wakasema ni Ummi Abdullah kwa sababu alizaa mtoto Abdullah, alioleka kabla ya Mtume au baadaye alizaa, kwa maneno yao mingi, lakini yote si sahihi. Kama vile pia si sahihi kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata mimba yeye na Sayyidatuna Aisha, yani Sayyidatuna Aisha alibeba mimba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisha ikaharibika. Sasa ikaitwa ile mimba ya kuharibika au yule sikt yule tuliomzungumzia, mtoto alozalika kabla ya wakati wake kisha akafariki, ndio akaitwa Umme Abdullah kwa sababu ya yule mtoto aliyoharibika katika uzao wake. La, hiyo pia si sahihi. Sahihi ni kuwa Abdullah huyu ni Abdullah ibn Zubair ambao ni mtoto wa dadake Sayyidatuna Aisha Asma, ndio aliyokuwa akimlelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamuita hivi Ummu Abdullah. Atuambia Sayyidatuna Aisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote mwenye kuzua katika dini yetu hii, katika jambo letu hili, yani katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halitokamani na dini hii, fahuwa rad, yani jambo lile ataregeshewa mwenyewe.
Na hili la tuzungumzia kuhusu qabulul a'mal. Ni kana kwamba Sayyidina al-Imam an-Nawawi katika kutupangia hizi hadith, na tulisema hakuzitukua tu akazikusanya kitabu hichi 40 hadith, la, alikaa akazitaamali kila hadithi yamaanisha kitu gani, ina faida gani, kisha akazipanga kwa mpangilio kwa lau mtu yuwasoma kila moja baada yake, moja baada ya nyingine, yuwapata faida kamili ya msururu wa kuendelea. Jana katika hadithi iliyotangulia tulimzungumza yule mtu ambaye kwamba amefanya amali za watu wa peponi mpaka mwisho wake ndio akafanya amali za watu wa motoni akaingia motoni. Na tukaeleza kuwa huyu bwana ni kuwa zile amali za watu wa peponi, kule kuswali, kule kuomba dua, alikuwa hazingatii sharti za kabul, azingatia tu sharti za siha. Yazingatia tu kuwa kuswali ni kuja hapa, adhuhuri ni raka 4, kila raka kuna kurukuu na kusujudu na kusema maneno haya, ambapo tukasema fuqaha watamwambia kuwa hadithi ile amal ile swala ni sahihi, hawajibiki kuirudia amali ile. Lakini mbali kuna sihatul amal ni mbali na kabulul amal. Ndio tukaambiwa sisi baada ya kuswali tuombe sana kuwa amali zetu, swala yetu ile imekubaliwa. Na tutaombewa hapa dua kila masaa, Allahumma taqabbal salatana. Na wamekuja katika shuruti za kukubaliwa amali. Kwa mfano katika sharti za kukubaliwa dua ni we mtu hali haramu, hanwi haramu, hasemi urongo, havai haramu. Atuambia Mtume katika hadithi, mtu atainua mkono amwombe Mwenyezi Mungu, ya Allah ya Allah, lakini taamuhu haramun wa sharabuhu haramun wa ghudhiya biharam, au kama qal, yani chakula chake, kinywaji chake, matendo yake, nguo zake, kila kitu ni cha haramu. Amemdhulumu huyu, akanyakua ardhi ya huyu, akakula rushwa kwa huyu, akafanya ufisadi huu, kisha aomba Mwenyezi Mungu, ya Allah ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam auliza, fa anna yustajabu lah. Na hii ni katika balagha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakusema hatojibiwa kwa sababu hawezi kumsemea mtume, kumsemea Mwenyezi Mungu. Kukubali dua ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, na rehma yake iko pana zaidi, aweza kumkubalia yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuuliza sisi kwa fa anna yustajabu la, huyu yutarajia kujibiwa vipi na hali yake ni hii? Kwa hivyo huyu utamwona amefanya amali, matendo mema, ameswali, ameomba dua, lakini kwa sababu hakuzingatia shurut za kabul, matendo yale yakaenda habaan manthura, yakaenda hayakukubaliwa. Sasa hadithi hii imelenga hapo hapo katika shurut za kukubaliwa amal. Na katika sharti za kukubaliwa amal ni kuwa amali ile haipingani na Qur'an, haipingani na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitu chochote ukikifanya ambao cha khalifiana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahuwa rad, utaregeshewa. Ni kama anavyotuambia mwenye Zubat, faniyatun wal qawlu thumma al amalu bighairi wafqi sunnatin la tuqbalu. Nia, hata ukawa na nia njema na aqwal, matendo, hata ukaja ukatoa darasa hapa masaa matatu, thumma al-amal, na wewe ukafanya amal, lakini bighairi wafqi sunnatin, na amali hizi ama matendo yako haya hayafikiani na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani imekhalifiana na sunna, haikubaliki amali ile. Na utaona kuwa ni kaida katika nguzo kubwa sana za kutufundisha siha ya kabulul amal, ya kukubalika amali zetu. Ndio atuambia man ahdatha fi amrina hadha, yoyote mwenye kuzua, na ahdatha ni kuzua, na yatokamana na pia katika mustalahi za kiilmu na bid'a.
Yaingia hapa hapa. Na bid'a ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza katika Al-Qur'an Al-Karim kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni badi'u samawati wal ardh, yani badi'u samawati wal ardh, aloumba mbingu na ardhi, alozumbua, alo innovate mbingu na ardhi. Na kuunda neno bid'a au badi' ni kuwa ameumba min ghairi mithalin sabiq, hakuna mfano wake, yani kitu kile kikiundwa hakina mfano wa katika mambo yaliyotangulia. Yani Mwenyezi Mungu katika kutuambia yeye ni badi' as-samawati wal ardh, yeye ndio badi' alovumbua mbingu na ardhi, ni kuwa kabla ya hapo kulikuwa hakuna kitu, yani hakumuigiza mtu yoyote katika kuumba ile mbingu na ardhi. Kunao watu wataumba wadoli, wataunda yani masanamu, lakini madoli yale na masanamu yale hawakuyaumba tu kutokana kwa hakuna kitu nyuma yake. La, wamechukua mdoli wakamuumba katika shakl ile shepu ya paka, au wakamuunda sanamu katika shakli ya mtu. Kwa hivyo wao katika maana ile khasa ya badi' na bid'a ya kuumba min ghairi mithalin sabiq, kwa pasi na kuwa kulikuwa na mfano wa nyuma, hawaingii kuwa wao ni watu badi'. Kwa hivyo hapa ni kana kwamba tuambiwa kwa mtu yoyote ataleta kitu ambacho kwamba hakina asli katika dini kabisa, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, ambacho kwamba hakitokamani nacho, fahuwa rad, ataregeshewa kitu chile. Ulama wakafahamu kutoka kwa hili ni kuwa mtu yoyote atakayefanya kitu ambacho kwamba chatokamana na asli ya dini, kitu hichi kitakubaliwa. Na hivi ndivyo walivyofahamu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hivi ndivyo walivyofahamu aimma, maimamu wa fiqhi na wote katika maauliya na wote katika ulama wa Kiislamu. Tukua mfano wa Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu. Wakati wa Sayyidina Abu Bakr kulitoka watu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakartadi, wakatoka katika Uislamu. Na kwa kisa kirefu ambacho kwamba hatutaki kuingia huko, Sayyidina Abu Bakar akatuma majeshi kwenda kupigana nao mpaka waregee katika Uislamu, kwa sababu hukumu ya aliyertad ni idha, yani imma aambiwe atubu aregee, akikataa kutubu ni kuuawa. Yani ni sawa sawa na high treason katika mujtama na katika kanuni zetu za kileo. Sasa Sayyidina Abu Bakar akawatuma wale waende wakapigane kule, na walikuwa hawakurtadi tu, bali katika kina Musailama al-Kadhab walikuwa wamedai sasa kuwa yeye ndio mtume mpya, amekufa mtume, yeye ndio mtume mpya. Sasa wakaenda wakapigana kule vita kadhaa, na katika vita waliopigana masahaba na Waislamu dhidi ya hawa walortadi ni Harbul Yamama, vita hivi vya Yamama. Na kwa bahati katika vita hivi vya Yamama wakafa wingi sana katika masahaba ambao kwamba walikuwa ni hufadh, wao walikuwa ndio wenye kuhifadhi Qur'ani katika mabongo yao. Sasa wakafa wingi, wakafariki wingi katika Harbul Yamama. Waliporudi, Sayyidina Umar akakaa akafikiria, akawa na wasiwasi kuwa hii Qur'ani yaweza kupotea hii, kwa sababu wakati huo walikuwa haijakusanywa, haijaandikwa, haijakusanywa, imeandikwa lakini haijakusanywa katika mushaf. Sasa Sayyidina Umar akawa na wasiwasi kuwa hii Qur'ani yaweza kupotea hii. Akamwendea Sayyidina Abu Bakr akamwambia, kwa nini hatukusanyi hii Qur'ani? Mahufadhi wengi wamekufa, hizi zilobakia sije zikapotea. Kwa njia ya kuwahifadhia watu dini yao tukusanye msahafu. Sayyidina Abu Bakr akamuuliza swali, kaifa naf'alu ma lam yaf'aluhu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Amwambia, ya Umar, Sisi tutafanya vipi jambo ambalo kwamba halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sayyidina Umar akamwambia, walakinahu wallahi khair, lakini ni jambo la khairi hili. Sayyidina Abu Bakar likawa bado halijamridhisha hili. Sayyidina Umar akaenda kwa masahaba wengine, kina Sayyiduna Talha tuambiwa, na kina Sayyidina Zubair, katika wakubwa wakubwa wa masahaba, akawapa hii idea, kwa nini hatukusanye Qur'ani? Ni jambo la kheri, litaihifadhi na mustakbali utakaokuja, kuna vizazi vyetu, sije ikapotea. Hawa masahaba wakamwelea Sayyidina Umar, wakaenda tena kwa Sayyidina Abu Bakar, wakakaa naye, wakamfahamisha mpaka wakamkinaisha. Sayyidina Abu Bakar akaona ni ukweli, ni jambo la khair. Akaunda jopo maalum likiongozwa na sahaba Zaid ibn Thabit za kufuata aya zote zilizoandikwa, ukakusanywa mushaf, msahafu kama huu tunavyouona sahihi. Utakuta kuwa masahaba hawa wametabikisha kuwa jambo likiwa ni la kheri na ikiwa jambo lile halipingani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hazipingani na misingi ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jambo lile haliwi fahuwa rad, haliwi lenye kuregeshwa, litakubalika mbele yake hata kama hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni kwa wakati wa Sayyidina Abu Bakar. Basi peleleza namna hini wakati wa Sayyidina Umar, kama tunavyoelewa suali la tarawih, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kisha akawacha kuswali. Sayyidina Abu Bakar alivyokuja pia hakuswali tarawih, yani kwa msikitini kwa jamaa, ndio tumaanisha hivyo. Siku hakuswali hata nyumbani, la, tumaanisha kuja hapa kama tunavyoona sahihi katika misikiti yetu inavong'ara kwa tarawih. Mpaka akaja Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar alivyoingia msikitini akaona watu msikitini kila mtu yuwaswali salatu tarawih, lakini kila mtu kivyake vyake. Akawachukua wote akawakusanya pamoja, akawawekea Imam Sayyidina Ka'b, akaihuisha akairegesha salatu tarawih, sunna ya swala ya tarawih kwa jamaa. Kisha akasema maneno yake mashuhur, ni'matul bid'atu dhi, ni bid'a nzuri vipi hini, yani bid'a nzuri iliyoje bid'a hini ya kukusanya watu katika tarawih. Na makula maneno yanayonasibishwa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kuwa rahimallahu Umar, Mwenyezi Mungu amrahamu Umar, laqad anara almasjid, ameupa nuru, ameunawirisha msikiti katika siku ya Ramadhan, katika hizi salati tarawih. Utaona Sayyidina Umar pia amefanya jambo ambalo kwamba likuregeshwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini madamu lina asli akalifanya na akatuwekea na kaida, yeye akatuambia ni bid'a nzuri. Basi vile vile Sayyidina Uthman aliweka muadhini wa pili wa siku ya Ijumaa, haukuwekwa na Mtume ule. Hapa tukija tuona adhana mbili, ule muadhini wa pili umewekwa na Sayyidina Uthman kuwajulisha watu kuwa Ijumaa imeingia, waje msikitini mapema kusikiza khutba na nini. Vile vile qiraati za Qur'ani hizi zilikuwa qiraa mpaka 7, wengine watuambia 10, na masahif yale kila mtu akaandika msahafu kulingana na maandiko na lugha ya mahali pake, ikawa ni masahafu ni mingi yasoma kwa tofauti tofauti. Sayyidina Uthman akaweka msahafu mmoja birasmi al-Uthmani. Ndio hata huu msahafu ukifungua safari ijayo ambapo kwamba utafungua msahafu kusoma, taamal katika kurasa ya kwanza tu hapa imeandikwa birasmi al-Uthmani, yani kwa rasmi ile iliyowekwa na Sayyidina Uthman. Akachoma misahafu yote, akabakisha msahafu mmoja ambao kwamba ulikuwa umeandikwa kwa khati za Kikureish zile zinazotumika na Makureish, akauweka huu ndio official msahafu wa Waislamu, ili watu wasitatizike kwa hili na lile.
katika kuyasoma hii misahafu. Hayakufanywa na Mtume, haya yamefanywa na Sayyidina Uthman. Basi baadaye pia hii ni Qur'an ilikuwa haina tashkil, haina fatha, kasri, dhumma, bali haina hata vitone, kuwa te ina vitone viwili na nune ina kitone ndani yake na be ina kitone chini. Yote haya yalifanywa baadaye wakati wa Khalifa Abdul Malik ibn Marwan, khalifa wa Bani Umayya, huyu akafanya hii tashkil. Na tuambiwa pia wakati wake ndio ilipoanza ilmu ya nahwu, ambao kwamba ni ilmu leo huwezi kuifahamu Qur'ani bila ilmu ya nahwu. Na yote haya hayakufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hivi ndivyo walivyofahamu masahaba, wakafahamu na tabi'in, kuwa bid'a si bid'a tu, kuwa kitu chochote hakikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam basi utamwambia mtu wewe ukifanya jambo hili haupati kitu na ni wa motoni. La, bali ni kama alivyotuambia Sayyidina al-Imam Shafi'i katika maneno yaliyonukuliwa na al-Imam al-Baihaqi, wa al-bid'atu bid'atan, bid'a ni bid'a mbili, ma khalafa kitaban au sunnatan au atharan au ijma'an fahiya madhmuma, ile ambayo kwamba imekhalifu Qur'an au sunna au ijma' au athar katika athari zozote zilizopokelewa za aima, likikhalifu jambo lolote, likikhalifu haya litakuwa madhmuma, litakuwa lenye kutukanwa na ni bid'a mbaya. Lakini ma lam yukhalif kitaban au sunnatan au atharan au ijma'an fahuwa hasana, lakini kitu chochote ambacho kwamba hakikukhalifiana na haya aliyoyasema Sayyidina al-Imam Shafi, kitu kile kitakuwa ni bid'a hasana, ni bid'a yenye kupendekeza. Bali wakaja ulama wata vigawanyo hivi viwili, kwa mfano al-Imam Al-Izz ibn Abdussalam, kwa mfano mwenye kitabu hichi Sayyidina al-Imam an-Nawawi atuambia watanqasimu al-bid'atu ila khamsati aqsam, bid'a yagawanyika mpaka vigawanyo vitano. Kuna bid'a ambao ni wajibu kuifanya, kuna bid'a ambao kwamba ni mustahab, yapendekeza kuifanya, kuna bid'a ambayo kwamba ni sunna kuifanya au ni mubah, yafaa kuifanya, kuna bid'a ambayo ni makruh kuifanya, na kuna bid'a ambayo kwamba ni haram kuifanya. Wasioelewa maneno haya watasema vipi, yani kuna bid'a mpaka lazima uifanye wajib? Naam, watuambia kama alivyotuambia yule mwenye abiyat, kun tabi'an au wafiqan man ittaba wa qasiman li khamsatin hadhihi albid'a, kuwa mwenye kufuata au wafikiana na wenye kufuata na ugawanye vigawanyo vitano hizi bid'a. Wajibatun kamithli katbi alilmi wa shakli mushafin li ajli alfahmi. Kuna bid'a ya wajib, kama mfano kuandika elimu ni wajib upate kuwahifadhia vizazi vitakavyokuja, na washakli mushafin, na kutia shakli tashkili tulizozungumza za fatha kasra, ili watu liajli alfahmi wapate kufahamu. Basi akaendelea wa mustahabbatin kamithli alkanaisi, na mpaka mwisho akazieleza vipi kuna mustahab na vipi kuna mubah na makruh na haram katika bid'a. Kwa hivyo hii ndiyo maelezo ya hadithi hii. Si kila kitu kuwa hakikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni bid'a haifai. La, sisi tumefundishwa kuwa katika masadir ya tashri' ni kitab na sunna na qiyas cha alim mujtahid, cha mwanachuoni ambao kwamba amebobea aweza kufanya ijtihad, kama mfano wa hawa kina Sayyidina al-Imam Shafi'i. Na tuambiwa qiyas chatabikishwa katika mambo ambayo kwamba hayakuzungumzwa na Qur'ani wala hayakuzungumzwa na sunna kuwa hayafaa ama hayafai. Itakuja dauri ya ulama sasa kuzungumzia mambo yale. Ndio Sayyidina Ibn Hajar al-Asqalani au Ibn Hajar al-Haytami mwenye sharh Fath al-Mubin, sharh al-Arba'in, mwenye kukisherehesha kitabu hichi akatajwa kwa urefu sana, na asema yeye shekhe langu mwalimu wangu ambao kwamba ni al-Imam Abu Shama, asema na wao ni watu waliokuja karne za baadaye, na asema na katika mambo ambayo kwamba yalizuliwa Yani ni mambo yalowekwa ambao kwamba ni mambo mazuri, ni jambo ambalo kwamba Waislamu wametapakaa katika kulifanya. Kila ikifika siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakavaa vizuri, wakakutana katika bashasha, wakaeneza amani na tabasamu, wakagawanyiza kwa watoto peremendi na halwa zingine. Yote haya ni kwa ajili ya kufanya mtu ampende Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuhuisha mahaba yake katika nyoyo za watoto na watakaokuja katika vizazi vya Kiislamu. Sayyidina Abu Shama, huyu mmoja katika ulama wakubwa, akasema hili ni katika bid'a hasan. Na yako mingi mingi sana ambayo kwamba yakatazwa na watu kuwa haifai kufanya hili kwa sababu hili la, lakini madamu halija khalifu kitabu wala sunna, bali limeingia katika amri pana ya kufanya mambo mema. Ulama katika kuifahamu hadithi hii watuambia haliwi fahuwa rad. Lenye kuwa rad ni lile ambalo kwamba moja kwa moja limepingana na kitabu au sunna. Na yako haya, kwa mfano mtu akwambia ile aya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikujie yaqin. Kisha ikikujia yaqin, yani hata mpaka ikikujia yaqin, ukishapata yaqini ile, yani utulivu na kuamini kwa bila shaka, yani kisha simama hapo, yani usiamini tena. Ni ziko hizi katika madhahibi ya Waislamu. Yani wewe swali mpaka ukipata yaqin kuwa hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah, usiswali tena. La, hii ni katika bid'a mbaya, kwa sababu sio yaqin hapa imemaanishwa kifo, yani muabudu Mwenyezi Mungu mpaka utakapokufa, hakuna kupumzika na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atuepushe na moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.